Kutoka wapi?
Hapa tu Lutaso hapa Matisi.
Lutaso, Matisi sub location, Miendo location, Bokoli Ward, Webuye West.
Webuye West.
Kuna mambo ambayo inasumbua sana siku hizi kwa jamii yetu. Kuna watu siku hizi hawaamini viongozi wa kanisa ama watumishi wa Mungu.
Yeah.
Unaweza kutuambia kwa nini siku hizi watu hawana imani na watumishi wa Mungu?
Watu ambaye wenye wako imani yao inapungua kulingana na viongozi. Wanaona mchungaji anaitwa Mackenzie, mambo yenye alikuwa anatendea waamini wote watu wa Mungu, hiyo ndio ilileta shida.
Yes. Okay. Na haya mambo ambayo kuna wachungaji watu wa Mungu naweza kuongea hivyo wanafanya, kwa sababu nasikia, ingawaje nilisikia mimi si mchungaji, lakini kwa Biblia nilisema kuna siku za mwisho zinakuja, tutakuwa na viongozi ama manabii ambao wanasema uongo na wengine wanasema ukweli. Ukiona vile dunia inaenda in the likes of Mackenzie na hao wengine, hizi siku ndio hizi ama siku za mwisho ni siku gani?
Siku ndio sasa, siku hizi ukiwa mchungaji unachunga kazi yenye unafanya, ndio unaitwa mchungaji. Sasa tuko na wengine wanafanya kazi yao kulingana pengine na mahitaji yao, anataka pengine apate kitu cha haraka, ndio sasa wanafanya hivyo, yeah.
Asante sana. Alafu kuna swali la mwisho ambalo ningependa kuuliza na ningependa uambie watazamaji wetu kazi ya Mungu ama kuhubiri neno la Mungu ni kazi ama ni mwito kutoka kwa Mungu?
Sasa kazi ya Mungu hiyo ni mwito kutoka kwa Mungu. Kuna wengine walienda kusoma hawajaitwa, ndio hao ndio wanaleta shida, yeah.
Ehe, nikienda kumalizia saa hizi unaweza tofautishaje yule mchungaji mwenye anaongea mambo ya ukweli ya Mungu na yule hawezi kuhubiri mambo ya Mungu ya ukweli? Unaweza tofautishaje mhubiri wa ukweli ama mchungaji wa ukweli na yule ambaye si wa ukweli?
Sasa ikiwa kama ni mimi vile mimi nasimama hivyo, serikali ilinichunguza mimi, ikaona mimi niko sawa. Sasa wakaniwachilia mimi, ninahubiri injili kila mahali, niko na kibali yenye inawezekana. Hebu nikuonyeshe hivi, ndio hizi, so naona barua ndio hiyo.
Hii.
Ukiwa mpasta mpaka ukuwe na hiyo na hizo,
Ukuwe na hizi. Okay.
hii ndio hii,
Hizi ndizo vibali.
ndio hii.
Hizi nasikia siku hizi lazima ukuwe na hizi vibali ndio uhubiri ama ndio ukuwe na nafasi ya kuhubiri kwa watu.
Ona ukuwe na hizi hata unalipa ushuru.
Unalipa ushuru. Na haya maoni hii serikali kulipisha ushuru kwa neno la Mungu, unaona ni ukweli, ni vizuri ama si vizuri?
Unajua imani vile kama walikuwa wanafadhaika, serikali ilifadhaika, ndio sasa ikaanza kupunguza. Na mtu mwenye alileta shida ni mmoja, sio watu wote.
Ni mmoja.
Inatakikana sisi tukiwa wachungaji tuombee nchi yetu, sababu tuko na ukame, watu wanaanza kufadhaika sana. Mafuta ndio hiyo inapanda, tutafanya namna gani? Maboda wenzangu hawa wanalia hapa, wana mafuta hapa, kupata customer kumpeleka mahali kumlipisha ni shida. Anasema hajajua kama mafuta imepanda. So naona hiyo ndio sasa iko shida, yeah.
Wetu wa kanisa ambalo linaitwa Revival Bethel Church International kutoka Matisi, kutoka Lutaso Matisi. Na watazamaji, siku hizi kuna mambo mengi, imefika mahali watu waamini wachungaji wa Mungu, hata watu waamini sijui nani, yani hakuna mtu wa kuaminika. Lakini mimi wasia wangu ambao naweza kupea wale ambao wanatufuatilia ni kwamba mimi kile kitu najua, hata kama mimi si mchungaji, najua kanisa ni wewe.
Kanisa ni wewe na yale mambo roho yako inafanya mazuri ndio ya maana, lakini usifuate mtu kwa sababu umeona amevaa zile nguo za church ama yeye ndio mchungaji, ile kitu anasema unafuata. Wewe fuata roho yako, lakini yale ambayo anaongea mabaya wachana nayo. Usifuate tabia zake, kwa sababu mwishowe utaelekea mahali ambapo si pazuri. Mnajua wale wenye walikuwa kwa Mackenzie kule penye walielekea, na bado wengine hawajapatikana. Inamaanisha kuna shida kwa jamii yetu. Jamii yetu iko na shida, inatakana tukue na serikali iweze kuajiri hawa watu za psychological counseling, si ndio? Ma psychologists, si ndio? Wafanyie watu wetu ndio ili tuachane na haya mambo, kwa sababu kuna wale naona kuna wa depression mpaka mwishowe unapata wamekufa wenyewe, wamejinyongea, hata hujui shida ni nini, na ni kwa sababu ya maisha yenye iko juu sana. Tunaomba serikali iingilie kati, iteremshe vitu bei, ndio wananchi wetu pia wafurahie. Utatufuatilia baadaye, lakini siku ya leo tumefikia hapo.